Wakitengeneza wenye haki mnalala na njaa. Unguja hii tazama hali iliyo na Pemba, population yetu sijui 360 to 364,000. Hii hakukia iliyoko yote hii nchi, watu wa nchi kulala na njaa. Tazama wewe kama una akili, tutalala na njaa vipi? Tutalala na njaa sisi hapa? Unaweza kuona meli 10 hapa, kila mtu una pesa, utaweza kwenda 20 mile huku, mtu wote utakuta una pesa ndani yake. Zimo senti zinaning'inia senti. Hii nchi ya masenti yananing'inia masenti. Utakuta na shilingi 2, huyu shilingi 3.5, ule shilingi na senti 20, yote population yenyewe, alafu tunalala na njaa. Nyie mkujua kama hadai miti yetu yote mapesa, miti yetu yote, labda upande wa south kidogo, lakini central yote mtu yote utakuta wewe hesabu tu shilingi unusu imo, kesho kutwa una shilingi 2, nne huu. Hatuwazi sisi vipi tukilala na njaa? Na kila siku tunaambiwa ndani ya Legislative Council deficit 130 million mwaka huu, 1.5 million pound. Sisi ndio member nini ile Legislative Council yani. Tunauliza bwana, tupeni basi deficit imekuwa. Oh, Mr. Karume, you'll see financial Minister of Finance and nani financial secretary, and I will let you know. Sometimes I will give you in writing. In writing. Ukienda office, all right, I'll give you in writing, don't worry, I'll send to your office boy, eh? You'll get on. Ukija unaona hakuna chochote, hakuna matumizi yamekwenda vipi, wewe manake hii basi tunanyolewa. Mungu wapi atakubali hii? Wapi Mungu atakubali? Leta mapinduzi ndio. Si tukawa mashahidi. Mashahidi tukakabidhiwa, ndio tulikuwa karibu. Sasa wakakabidhiwa wale watu wa nchi nyingine bwana. Kwa Mungu haramu. Akatukabidhi sisi hapa. Leo kwa atalia mtu yule amekuwa akisoma pesa ya watu mengi akitumia anavyotaka. Atalia masiri radhi aliye, tutamsaidia. Aliye. Lakini anaokula akashiba, anaojua kama dunia imekuja vile nishibe niondoke na dhiki, nguo ya kuvaa na pahala pa kulala, hasikitiki. Unguja hasikitiki, nakataa. Hasikitiki. Hii ndio baraza kubwa tunasema hapa hapa. Na kila siku tunasema. Na aseme mtu mzee wake ana njaa. Na apeleke kwa chairman. Na amshtaki chairman. Kama mimi nina mzee wangu yuko ndani hapati chakula, tutamfukuza chairman siku ile. Tumeshawaambia mara tatu nne baraza hili. Hakuna ruhusa mtu mzima kukosa chakula. Tunazo fedha tutamlisha mpaka kuondoka kwake. Na hatusemi wa kabila fulani. Yoyote aliyondoka kisiwa cha Unguja mtu mzima. Tutampa chakula. Tutampa na fedha ya kutumia. Tunayo. Kwa nini Mungu asidishe baraka? Hata ikiwa hutaki, Mungu anataka. Tutakwenda mbele tu. Hata ikiwa mtu hataki. Wala hatumtegemei mtu. Tunasema wazi. Na aseme nani tunamtegemea sisi? Kujuana nao tujuane sisi. Hii hivi hivi. No. Hivi hivi tuache habari msaada fulani. Lakini no. Hatusemi. Hatusemi. Na warudia tena jeshi. Wizi hapana nje nchi. Wizi mkubwa bribes hizi. Maana askari wa jeshi kulinda bribes. Bribes, hii bribes sijui hakuna imani katika nchi. Hapana faith, madhari kunyang'anyana kutakuwemo. Lazima itazamwe sana hiyo. Watu wa nchi hao waliopo wapewe chakula washibe. Basi wajengewe nyumba walale, wapewe maji wanywe. Kama hizi eka zimesalia wapeni masikini. Kama wapo wanaotaka eka walime wapate chakula. Asanteni.